Ebana, mambo vipi? Nikwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Yeah. Na today nimekuletea update kali kuhusiana na msanii Harmonize. Tunajua Harmonize ni msanii ambaye anatrendi toka wiki iliyopita na mpaka sasa wiki hii nzima anatrendi kutokana na kupata show ya kwenda kuperform katika jukwaa kubwa ambalo lina washirikisha wananchi wa Yanga. Yeah, na as you know tunajua kwamba Yanga ni timu nzuri na timu ambayo imesajili mchezaji mpya, tumeona amekuja juzi, tumeona kocha mpya ambaye wamemleta jana, ni kocha mzuri. Huku ukiangalia kandanda la Yanga saizi limeonekana limesheheni mbwembwe na dabi ambazo zitakuja kuisumbua Simba, na ukicheki Yanga ndo timu ambayo Jumapili itatambulisha uongozi wake mzima na kutambulisha wachezaji wake ambao watacheza msimu wa ligi kuu 2020 na 2021. Na unaelewa kwamba hiyo siku Harmonize atavyopanda jukwaani itakuwa ni balaa, na Harmonize amepania sana hii show. Kwanza amefanya dharau ambayo Diamond Platnumz nahisi anavyomwona Dodoma, naona huyu chali anazingua sana, kwa sababu tumeona show yani sound check aliyofanya jana Ijumaa, ameshuka na helicopter, huku mtu mzima Diamond Platnumz yeye siku ya show yenyewe ya Simba Day alishuka na helicopter. Kwa Harmonize ameamua kumuonyesha kwamba Diamond si chochote, yeye anashuka kwenye sound check, kwenye mazoezi yani rehearsal, afu hamna lolote linalotokea. Diamond Platnumz nahisi amemnyoshea mkono uchali kwa sababu kitu alichokifanya ni kitu cha kuonyesha kwamba yeye anaweza kuzidi blaza yake, lakini safi, hamna dazi kwa sababu ni wafanyabiashara na wanaweka attention kwa mashabiki wao waendelee kuwapenda, na Harmonize kafanya kitu kizuri. Unajua kwamba leo ni siku ambayo CCM inazindua kampeni zake rasmi, na tumeona watu wengi wameenda pale mjini Dodoma, Ikulu ya Chamwino, na kuhudhuria vitu vingi, mambo ya serikali ambao tumeona wasanii kadha wa kadha wameperform. Tumemwona Official Alikiba ameperform, show yake ilikuwa nzuri, huko nanilia msanii Harmonize Konde Boy Mjeshi ameperform show nzuri na amefanya vizuri, akamfuata na Rais Magufuli pale akamwimbia. Magufuli amecheza kidogo ya safi, mambo yana trend Insta, yana trend na YouTube pia. Na tumeona Diamond Platnumz amefanya show ya Yope, nyimbo zake zote ametetemesha sana, watu wamekubali nini. Diamond Platnumz kama tunavyojua show zake zinasisimua na show zake huwa ni za kinyama sana. Kwa hiyo ametisha kipande wake mtu mzima Diamond Platnumz, ila Harmonize show anaofanya kesho itakuwa ni ya balaa sana, kwa sababu amejipanga sana kuanzia ubunifu na kila kitu. Kesho anashuka sijui na nini.